Yaani tena usinitulize kabisa. Sijaelewa na mpaka sasa hivi sielewi nini kinaendelea.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Naona mnanishuti akieleweki, naona mic tu na ikiwa mic kama vile tuko kwenye taarifa habari. Shida ni nini?
Baba Nancy, naomba tukae chini tuzungumze. Mimi nimekuja hapa sio kwa nia mbaya. Nimekuja kwa lengo la kujenga tu na nia njema kabisa na wewe. Najua unanifahamu vizuri nilivyo.
Najuta, najuta. Niliambiwa nisikosee kuoa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of relationship contents, kutokea maabara ya mahusiano, mahali ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Na kama ilivyo ada, leo niko na dada yangu. Of course amenitafuta kwa muda mrefu sana, usiku na mchana, ili niweze kumsaidia. Na leo Mungu si Athmani, tumepata bahati ya kukutana, tuone je, nitaweza kumsaidia au itashindikana. Dada yangu, habari?
Salama tu kakaangu.
Inatakiwa ujikaze sasa, kwa sababu ndio tumefika maabara ya mahusiano na ndio tunalianza jambo letu ambalo umekuwa ukiliomba mwenyewe kwa muda mrefu. Kwa hiyo nadhani kuendelea kusikitika sio jambo jema. Kikubwa labda ni kuombe ujitambulishe, lakini unielezee ni nini ambacho kinakusibu ili sasa tuone tunakitatua vipi. Karibu sana.
Kwanza nikushukuru sana. Nishukuru pia kwa muda wako. Mimi naitwa Mendi kama nilivyokuambia kwenye simu. Naitwa Mendi.
Jikaze dadangu, tafadhali naomba ujikaze. Kwa sababu yani wewe ujasiri wako na ndio pia utanipa mimi moyo kuendelea kufanya hiki.
Nipumue kwanza afu naongea.
Basi
Nipumue afu niongee, si ndio?
pole sana. Usilie sasa tafadhali.
Okay, sawa. Kama nilivyokuambia mimi naitwa Mendi. Mimi nina familia yangu, nina mume wangu, ndoa yangu ya kanisani kabisa, na tuna mtoto mmoja.
Mtoto anaitwa nani samani?
Mtoto anaitwa Nancy.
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 Unaweza kuendelea tu, usijali.
Okay, sawa.
Mimi nikiwa naandika unaendelea.
Haya. Lakini kaka yangu mpaka nimekutafuta. Nimevumilia sana, nimeshindwa mwenzio. Yaani iko hivi, mimi na mume wangu tulikuwa tunaishi vizuri sana. Lakini kwanza umeoa, samahani lakini.
Mimi sijaoa bado kwa sababu bado sijafikia umri wa kuoa.
Sawa.
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Samahani, nataka tu nijue lakini so cha muhimu sana.
Sijaoa sijaoa bado, Mungu hajanijalia.
Sawa. Sawa. Tulivyoishi vizuri. Mimi hapa pale mtaani kwetu nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi. Ni rafiki yangu lakini kama mdogo wangu tu. Tukatokea tumezoeana sana. Tulipozoeana sana, akawa anakuja nyumbani, anaondoka, kuna siku nyingine analala kabisa. Yaani imekuwa kama ndugu yangu sasa. Basi mimi nikamchukulia tu kama mdogo wangu, maisha mengine akawa yanaendelea. Kipindi tunaendelea kuishi kuishi kuishi, nisiwe muongo, mama yangu alikuwa ananipenda sana. Sasa nikaanza kuona dalili ndogo ndogo. Sijui umenielewa? Dalili ndogo ndogo tu. Kuna siku mama yangu yuko hivi. Mama yangu ni fundi gereji. Sawa? Mama yangu alikuwa akimaliza kazi saa 12 yuko nyumbani. Nisiwe muongo kwenye hilo. Lakini huku mbele huku ikaanza mara saa 1. Mimi si kawaida tu. Mara saa 2 ikawa inaendelea. Kuna siku akarudi saa 6. Nikasema saa 6 usiku.
Saa 6 usiku.
Lakini unajua wanaume wana mambo ya mipira, wana vitu vingi. Sikutaka kumjaji sana, sijui umenielewa.
Ndio.
Kwa sababu pia hakuwahi kufanya hicho kitendo, ilikuwa ni mara yake ya kwanza.
Ndio.
Basi baada ya hapo kuna siku akanirudia asubuhi.
Bila hata kuaga kwamba atarudi asubuhi.
Yaani hakuniambia, kwanza nipige simu zake azipokelewe. Saa 12 ananipigia, ananigonga nimfungulie geti saa 12 asubuhi.
Pole sana.
Nisikufiche. Mimi nilitoka nikamfungulia, sikumuuliza chochote. Yeye mwenyewe tu akaanza kujishtukia, akaniuliza eti unavaa kiatu namba ngapi mguu? So unajua mtu amefanya kosa eh?
Kwani kipindi chote hiki kuanzia uchumba mpaka mmeoana hajui unavaa mguu namba ngapi?
Na hii sababu kulikuwa kiwewe. Si unajua ananinunuliaga, lakini siku anazo eti kiatu navaa namba ngapi mguu? Mimi nikamtajia navaa namba 41. Akaenda kwenye mishe zake, akanirudia na kiatu kama zawadi. Wala hata sikuliweka maoni kiukweli, nikasema ngoja nimwangalie. Lakini sasa kipindi tunaendelea, huyu mdogo wangu huyu, kuna siku Mungu akipotea naye anapoteaga. Sio, umenielewa?
Unaishi naye kwako?
Mimi siishi naye. Lakini mtu ambaye anashinda sana nyumbani kwangu muda mwingi sana. Sio, umenielewa?
Nani alimuita nyumbani kwako binti?
Na ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe. Umenielewa eh? Anakaa ananisaidia kazi, lakini eti akipotea naye anapotea. Unafikiri nilimwazia? Hata sikumwazia vibaya, nisiwe muongo. Lakini kuna siku tabia inavyozidi kuendelea, nilichukua simu ya mume wangu. Nikakuta, sikukuta mambo mengi, nikakuta kamwandikia usiku mwema.
Huyo nani? Huyo binti.
Mume wangu ndo amwandikia huyo binti huyo, kamwandikia usiku mwema.
Huyo binti. Ambaye umesema ni sio ndugu yako ila unaishi naye kama ndugu yako.
Sio ndugu yangu. Kama ndugu yangu. Na watu wengi hawajui kama sio ndugu yangu. Wengi wanajua tumezaliwa, yani the way tunavyoishi.
Wanajua ndugu yako.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Akaandika usiku mwema. Mbona watu hawana mazoea? Alafu huwezi amini, mimi katika maisha yangu nilikuwa najua namba zake hana. Kwa sababu amemjua kupitia mimi. Umenielewa? Usiku mwema. Nikamuuliza mume wangu, hii message iko katikati. Yaani ilianziaje mpaka mkafikia hatua mkaambiana usiku mwema? Mume wangu umeanza, mke wangu umeanza gubu. Ukorofi sana wewe. Sijai kumjibu vibaya.
Siku zote hizo hujawahi kumjibu vibaya. Una uhakika?
Serious. Yaani siwezi kuongea uongo. Nikasema kama nimekosea, mimi mtu wa kujishusha sana. Kama nimekosea kuuliza nisamee mimi. Sio, umenielewa hapo kakaangu?
Nimekuelewa.
Mambo tu hajaishia hapo. Yule mwanangu anasoma private. Analetea tena mada, tumtoe mtoto tumpeleke shule ya serikali.
Kwa nini sasa labda alisema hivyo? Ulifuatilia?
Hey, naendelea sasa. Mtoto apeleke shule ya serikali sio mbaya. Mimi mume wangu hana kipato cha sio kikubwa sio kidogo, umenielewa? Ni kwamba ni mtoto ni mmoja, tunamudu.
Ndio. Ambaye anasoma level gani ya elimu? Samahani.
Mwanangu yupo darasa la 3.
Darasa la 3.
Ehe.
Hongera sana.
Asante. Yupo darasa la 3. Namuuliza kwa nini? Anipe sababu ambazo zinaingilia. Tutazungumza baadaye, tutazungumza baadaye, anaondoka. Tutazungumza baadaye, anaondoka. Kakaangu, nikaendelea kumchunguza sasa kidogo kidogo. Kwa nini amekuwa hivyo? Mabadiliko mbona ghafla sana? Lakini kipindi chote nikikwambia ukweli, huyu dada mimi hata sijamtilia mashaka ile kivile, lakini nikawa nikimuuliza, nikimuomba ushauri, kwa sababu nimuomba ushauri, ananiambiaje? Bwana, kama nakuzingua achana naye.
Anakwambia achana naye.
Tena achana naye. Afu kirahisi tu. Nikamuuliza, mbona hata
Si ulimuomba ushauri sasa yeye ndo alikupa ushauri ambao aliona ni bora au napo alikosea?
unajua mimi nitegemea labda atanitia moyo, umenielewa? Au labda ananiambia hivyo, kwa nini ananiambia niachane naye? Na nilishakuta message kwake imeandikwa usiku mwema. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa?
Kwa maana yake ukaanza kumuhisi vibaya.
Mimi nikaanza kumhisi vibaya. Basi bwana, kipindi namfuatilia kidogo kidogo, kitu ambacho kimekuja kuniuma kabisa kakaangu. Mume wangu ameuza kiwanja chetu.
Ameuza kiwanja chenu. Wakati anauza alikushirikisha? Unadhani kwa nini hakukushirikisha?
Mimi siwezi kusema ni kwa nini hajanishirikisha, kwa sababu kila kitu huwaga ananishirikisha. Labda katika haya mabadiliko ambayo nazungumza mimi haya ndio ametokea mpaka yeye auze kiwanja, mimi asiniambie.
Kiwanja chenu au ni kiwanja chake?
Ni kiwanja chetu.
Mlikipata mkiwa pamoja.
Mungu namkuta hana kitu kabisa kakaangu.
Sasa aliwezaje kuuza pasipo kukushirikisha?
Sasa mimi hapo najibu nini?
Ah, pole kwa hilo, tuendelee. Na baada ya kuuza kiwanja
Sio, unielewa? Okay, sorry.
Pole pole. Utu uzima dawa, na dawa siku zote waga ni chungu.
Naomba nitulie kidogo. Niongee. Sawa.
Pole. Sawa, shusha tempa. Bana mtazamaji, ni dada yangu amekuwa ananitafuta kwa muda mrefu sasa, takribani wiki 3, akiwa ananieleza hilo jambo ambalo umelisikia hapo. Sasa usilie sasa. Ishu kubwa ni anahisi kuna uhusiano unaoendelea kati ya shoga yake pamoja na mume wake. Na hapa alipo mpaka sasa hivi anapitia changamoto nyingi sana, ikiwemo kubaguliwa, kupigwa, kutoheshimiwa na mume wake. Kwa hiyo akanitafuta, akaniomba, bwana, naomba tuangalie namna ya kufanya. Nikamwambia Mungu akitupa kibali basi tutajaribu. Nitajaribu kwa kadri niwezavyo kukusaidia. Ndio amefika hapa. Sawa. Naomba unisaidie simu yako ili nione hizo message ambazo unasema uliziona kati yao. Usilie sasa.
Ilikuwa ni moja tu hiyo ambayo ya usiku
Futa machozi sasa. Yaani sasa ukimwaga machozi hivyo inakuwa sio vizuri. Naomba ufute machozi. Futa machozi tafadhali. Futa machozi. Yeah, futa machozi. Kwa nini ulie? Najua unaumia, najua ni ndoa yako. Pole pole pole. Da, pole sana. Futa machozi dada. Hapo kwa vizuri tunaweza tukaendelea. Sawa, futa machozi. Kwa sababu bado unaishi na mume wako nyumba moja.
Naishi naye
Maelewano yenu yapoje?
ndo kama nilivyokuambia. Sasa hivi ndo kabisa anaweza akaua siku 2 hajarudi.
Da.
Akirudi anabadilisha tu nguo anaondoka.
Da.
Nikimuuliza tu hivi, ndo kama hivyo ananipiga eti kwa sababu nimemuuliza kwa nini alale nyumbani.
Umejaribu labda kulifikisha kwenye vyombo vya sheria, mwenyekiti, mtendaji?
Nilijaribu kuongea na ndugu zake hivi. Kwani wakati naongea kwetu wakaniambia hiyo ndo ndoa uvumilie.
Uvumilie kupigwa.
Yaani vumilie, hiyo ndo ndoa uvumilie tu. Alafu wakati nimeongea na ndugu, niliongea na mama yake. Akaniambiaje? Nyie kabla mjaoana si mlikuwa na mahusiano muda mrefu kidogo, ina maana unataka kuniambia toka siku mpenzi wako ukumjua mume wako yuko vipi?
Huyo mama yake sasa.
Ndio ananijibu hivi.
Da. Sasa kama mama mkwe anakujibu hivyo, unafikiri wewe utakuwa kwenye hali gani? Nisaidie basi zile message ili niwasomee pia na watazamaji, kwa sababu najitahidi sana jambo lolote linalofika hapa kwangu linakuwa tena halina siri, mahali inabidi liwe wazi ndo tulipambanie, ili watu wengine sasa waelimike, waburudike na wachukue hatua kwenye maisha yao, kwa sababu haya mambo yanapitia watu wengi sana.
Sawa.
Pole dadangu.
Sasa nilizoandika hizo. Wewe na mtu wako ndo Feti nakwambia mimi.
Dada ndo anaitwa Feti.
Feti.
Bwana mtazamaji, ninazosoma hapa ni chatting au message za shoga yake na dada hapa pamoja na mume wake ambaye anathibitisha wazi kwamba anahisi wana mahusiano ya kimapenzi. Sawa. Message hapa ilitumwa ilikuwa saa 9 na dakika 22. Anasema njoo na ubwabwa. Sema nipo kazini kipenzi. Huyu Feti ndo alikuwa anamjibu huyu jamaa kwamba nipo kazini kipenzi. Anasema wewe ni mwanamke ambaye nakupenda na moyo wangu unakiri hivyo. Naomba utulie, usiwe na mambo mengi. Unasema unanipenda na bado Upo bize na mke wako, unategemea mimi nitakaa nizingatie kuwa mchepuko miaka yote? Nahitaji kuolewa na kuheshimishwa kama mwanamke. Wewe usijali, mimi ndo najua ninachokifanya. Wewe unatakiwa unipe moyo na kuniombea. Nakupenda sana Steve, unalijua hilo. Sasa inafika wakati nachoka kuwa mchepuko. Naomba uniheshimishe.
Kaka, naomba usiendelee kuzisoma.
Nisiendelee kusoma?
Najisikia vibaya.
Basi usilie dada, futa machozi, futa kwanza machozi basi. Sisi tuendelea kusoma, sisi tuendelee. Basi usilie. Futa machozi dada, tafadhali, tafadhali dada, futa machozi. Futa kwa machozi ndo tuendelee. Usiwe hivyo dada yangu, hizo ni changamoto tu za maisha, kila mtu anapitia. Inatakiwa sasa wewe usizichukulie personal. Alafu ukitaka ufanikiwe zaidi, changamoto za maisha kama hizi, ndoa, mapenzi, usizichukulie kama sasa ndo zikuumize, chukulia kama chachu ya kutafuta maisha. Wewe dada bado ni binti mzuri, mrembo, wanaume wapo wengi, mbali na hivyo majukumu yapo mengi unaweza kuyafanya ambaye atakukeep busy na kutengeneza pesa. Pole sana, futa machozi kabisa. Futa machozi kabisa.
Oh my God.
Futa machozi, futa hiyo, itupe tu hapa, hamna shida. Lete tu. Futa machozi, futa machozi, futa kwanza machozi ili ndo tuendelee. Maana inakuwa ngumu kukusikiliza huku ukiwa unalia sasa. Maana kile jambo linaweza lisikamilike. Umeelewa? Message hizo hapo sitaendelea kusoma tena kama ulivyosema, nikiendelea zinakuumiza. Sawa. Maanake hizi message hatuhisi tena, zinatuthibitishia kwamba wana mahusiano. Baada ya kuwauliza, labda shoga yako shaka kumuuliza juu ya hilo.
Nikamuuliza nipe majibu ya uhakika, kama sasa naye amekata mguu.
Amekata mguu kuja kwako. Na yeye mume wako shaka kumuuliza ile.
Yaani Mungu nikimuuliza ni kipigo. Nikimuuliza napigwa.
Ukimuuliza kipigo.
Huyu naye binti ni mjeuri. Najuta haki ya Mungu.
Pole sana, pole. Ndio utu uzima huo. Mimi naamini machozi uliyomwaga hapo hataenda bure, kwa sababu Mungu kwanza hamfichi mnafiki, pili hawezi mwacha mwenye haki akawa anaishi maisha mabaya au mwenye haki akawa anateseka. Sijui umenielewa? Kwanza nikutie moyo kwamba kwa tamaduni zetu za Kitanzania watu wana focus sana kwenye kutunza ndoa. Mtu anaonekana akitoka kwenye ndoa anaonekana mtu wa hovyo. Umeona? Akitoka kwenye ndoa anaonekana ameshindwa kuvumilia. Lakini kuna ndoa zingine ni mateso. Kuna ndoa zingine hazina amani tena, kuna unyama unafanyika. Kwa hiyo mimi kwanza nikupongeze kitendo cha kuja hapa na tumtangulize Mwenyezi Mungu, naamini litaisha. Umeelewa? Sawa. Basi naomba umpigie shoga yako. Ukishampigia, wewe usimgusie kwamba sijui ni mambo ya nini nini, hapana.
Lakini kaka samahani. Unajua mimi mpaka nakuja hapa. Yaani kuna kubwa zaidi.
Kubwa zaidi lipi? Ndio uweke wazi sasa lipi?
Yaani mimi hapa kitu ambacho ni kuna kubwa ambalo mpaka limenileta hapa. Yule binti mimi nasikia, sina uhakika. Nasikia ni mjamzito.
Mjamzito.
Yaani nasikia kwamba ni mjamzito. Sijalithibitisha nisiwe muongo.
Ujauzito wa mume wako au?
Wa mume wangu yeye. Unajua watu hawakunyimi maneno, wanakunyima kula.
Wewe mume wako hilo la ujauzito umewahi kumuuliza?
Nilimuuliza akanipiga. Hivi ndio maana kupigwa kaka.
Kwa hiyo kidogo ni kipigo. Zamani huko wakati mpo kwenye uchumba na nini hadi mnataka kufunga ndoa, ndio zilikuwa tabia zake au?
Pana mume wangu alikuwa ananipenda sana.
Alikuwa anakupenda.
Sana.
Kwa hiyo naamini upendo umeisha au ni tamaa tu za dunia zinamsumbua?
Huyu huyu binti ndo anafanya mpaka mume wangu awe hivi, lakini mume wangu mimi namjua.
Kwa hiyo naamini kwamba tukimtoa binti kwenye maisha yake atatulia.
Kila kitu mimi kwangu kitakuwa sawa.
Ingawa sio rahisi kumtoa pia.
Kwa nini?
Sio rahisi kumtoa kwa sababu masuala ya mahusiano hayahusishi akili, yanahusisha moyo. Na ukishatumia akili kwenye masuala ya mahusiano unakuwa umefeli. Kwa hiyo yeye obvious sio wewe, simaanishi wewe kwamba ndio utakuwa.
Na ni mimi?
Yaani mtu yeyote yule ambaye kwenye mapenzi anatumia akili amefeli. Yaani amefeli kabisa. Kwenye mapenzi zinazotumika ni hisia. Kwa hiyo sio rahisi kwamba mtu kama huyu anaonyesha amezama hivi kumtoa.
Sasa samahani kakaangu.
Kwa unavyosema hivyo maana mimi ndo nilikuwa natumia akili, sijatumia hisia, au labda nimekuelewa vibaya.
Hujanielewa. Nimesema hivi, umesema nataka nikusaidie. Nikakwambia huyu kama mume wako anaonyesha amezama, manake hisia zake zote zipo huko. Sijui umenipata. Kwa hiyo inabidi ili jambo kwanza tumtangulize Mwenyezi Mungu, lakini mbali na hivyo inatakiwa tutulize akili kwenye kulifanikisha. Sijui umenielewa. Usitake tukulupuke. Yaani haya mambo hatukulupuki tu kwamba ndio iwe, yani uone kama kisa unasema wengine wanasaidiwa, wengine walikuwa wanaona wanasaidiwa, no. Yapo ambayo waga tu yanafeli, hatuposti tu. Kwa hiyo lazima tumtangulize Mungu, lazima tuwe na imani na tutafanikiwa. Umenielewa? Ndio maana nimekuomba, naomba umpigie huyo shoga yako. Jaribu kumshawishi afike hapa. Naamini unaweza kwa sababu hujagombana naye.
Kwa nimwambiaje sasa?
Wewe mpigie, mwambie alo alo. Mimi niko Sinza hapa kwa Lemi. Unaweza kumdanganya chochote, afike hapa Sinza kwa Lemi. Akishafika hapa tutazungumza naye. Ikitokea ameshindwa kufika hapa, aidha awe labda anapajua au ameshawahi kusikia habari zangu, tutatoka hapa mguu wako mguu wangu, tutamfuata mpaka nyumbani kwake.
Sawa.
Au unaamini hapa atafika kweli?
Ni mtu ambaye ananisikiliza. Sawa, naweza akanisikiliza akaja. Sasa sijui na shida gani.
Vipi kama anapajua hapa maabara mahusiano?
Sijajua kama anapajua au hapajui. Sababu kwani nimwambiaje ili asijue kama anakuja hapa? Sinza kwa Lemi kitu stendi, Sinza kwa Lemi nimwambie niko.
Akifika pale stendi, maana yake atakuwa wewe usimwambie kama uko maabara mahusiano. Na wala utakavyoongea Sinza kwa Lemi usimuoneshe kwamba labda kuna kitu umekuja kukifanya specific. Wewe muoneshe labda upo kwenye maeneo labda ya kula bata tu.
Sawa.
Wewe mpigie mwambie bwana njoo maana naomba tuongee 1 2 3. Alafu kitu kingine umesema swala la ujauzito na unalisikia kwa watu. Wewe hajakwambia kama shoga yako ambaye ana ujauzito?
Mimi niambie kwa kweli.
Maana yake bado ni mdogo wa ujauzito.
Yaani mdogo na sasa ataniambiaje wakati ni wa mume wangu?
Ah, sio rahisi, lakini si shoga yako bado.
Bado shoga yangu kwa sababu hatujatamkiana maneno mabaya. Sema tu kwamba kuna ile mwenyewe amekaa mbali kidogo.
Wewe mpigie, ukishampigia, yaani angalia namna ya kumshawishi afike hapa Sinza kwa Lemi.
Sawa.
Umeelewa? Sijui umeelewa? Vipi kama hapa anapajua itakuwaje?
Tuone. Nikarudi.
Weka loudspeaker.
Yaani ndo alivyo.
Hello.
Feti.
Hello.
Halo Feti, mambo?
Poa za wewe?
Safi, unaendeleaje mdogo wangu?
Niko poa.
Uko wapi?
Niko nyumbani.
Mbona umelala unaumwa?
Hapana, nimepumzika tu.
Sasa mimi nipo Sinza hapa kwa Remi. Unaweza kuja?
Mbona kama mbali, kuna nini kwani?
Na surprise nataka nikufanyie mdogo wangu.
Surprise gani hiyo?
Nikatuma. Nakupigia mdogo wangu, nakupigia. Nimekosea. Mashaka.
Huyu hawezi kuja hapa.
Kwa nini?
Unaonyesha una maelewano naye mazuri. Unaona anavyo kujibu short short. Sio rahisi huyu atoe mguu wake huko aliko aje hapa. Huyo dada anaishi wapi?
Nipo Mwenge tu hapo.
Mwenge. Sasa unakata tamaa nini dada yangu? Hutaki kukata tamaa. Mimi nakuelekeza kitu ambacho nahisi kweli huyu hawezi akafika hapa. Au hata kama akifika hapa itakuwa shida. Mpigie mwambie nakuja nyumbani kwako. Alafu tuende nyumbani kwake. Mwambie bana nataka nimekumisi. So umesema kwako hajafika muda mrefu. Mwambie nimekumisi, nataka nije kukutembelea. Alafu tuende nyumbani kwake.
Sinaelewa sasa hivi.
Sasa hivi tunatoka hapa tunaenda, usiogope. Mwambie nakuja nyumbani kwako. Nakuja Mwenge hapo.
Mdogo wangu.
Nakusikia.
Nakuja mwaya hapo, usitoke, sawa? Feti.
Nakusikiliza.
Nakutaka nije nyumbani kwako, nakuja usitoke, nakuomba lakini.
Nataka nitoke, kuna mahali naenda.
Nimekuomba mdogo wangu, unajua ina shida gani? Naomba nipe muda basi.
Niambie kuna nini?
Ama nakuja tu, kwani kuna shida sasa tujaonana muda mrefu. Una siku ngapi hujaja nyumbani kwangu? Nataka nije.
Basi nitakuja huko huko, maana kuna mahali nataka nipitie, then nitakuja.
Mimi nakuja huko huko, sawa?
Oh.
Nisubiri mdogo wangu, nakuomba nisubiri. Sawa?
Je, kama sitaki uje nyumbani?
Nakuomba Feti, mbona kupo hivyo? Kwani umepatwa na nini siku hizi mdogo wangu?
Mimi nakwambia nitakuja huko huko.
Naomba nakuja dakika moja, naomba usiondoke. Nakuja, sawa? Nakuja hapo.
Nataka nitoke. Nataka nitoke. Kwa hiyo nitakuja huko, then nitapita ninakwenda.
Ndio kama unavyomsikia hivyo.
Wewe mpigie tena mbembeleze. Yaani ikishindikana hilo itakuwa tatizo. Inatakiwa tuonane naye.
Mimi kama una saa za kupaniki haraka, naweza kama nikampanikia nikaribu kila kitu.
Usipaniki, usipaniki sasa. Kwa nini upaniki? Ndio natakiwa sasa utulie, utulize akili, mshawishi. Mimi ningeweza kuchukua simu nikaongea naye nikamshawishi, ila atajua, inawezekana ananijua au sauti yangu anajua. Na ndio maana hapa sasa kwa leo hapa na doubt, inawezekana anapajua na inawezekana anajua. Yaani huyo yeye anakuogopa, anajua ameshaharibu. Wewe mpigie, mwambie anakuja kwako mpaka akubali. Akishakubali mimi na wewe tunatoka hapa mguu wako mguu wangu tunaenda kwake. Na kwenda kwake ndio itakuwa option nzuri kuliko yeye kuja hapa. Anaweza asije huyo. Wewe mbembeleze, tumia nguvu zako zote. Mbembeleze. Mbembeleze kwa nguvu zako zote.
Mtoto mjeuri huyu. Haya bwana.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later.
Tunamwona nakata.
Namba unayopiga.
Sasa usilie, kwani kulia ndo kwamba nani solution ya hili jambo? Hatujashindwa bado. Bado hatujashindwa. Sijui umenielewa? Sasa unalia nini dada yangu? Unamwaga mchozi wa nini? Hebu futa machozi. Tunajitia uchuro hapo. Tutashindwa kufanikiwa, tunajitia mkosi. Wewe unatakiwa ukaze. Sasa unalia nini jamani?
Unajua mume anauma.
Najua mume anauma ndio, ila moyo wako, maisha yako ni muhimu kuliko huyo mume. Huyo mume si ana moyo wake, ana maisha yake. Yeye sasa hivi analia. Lazima ujijenge huyo mwanamke imara. Matatizo ndio yanaumiza, mapenzi ndio yanaumiza. Ila mpaka uwe na moyo wa kutaka kuumia, na ukitaka kuumia utaumizwa kweli kweli. Lazima ukaze dada yangu. Umeteseka kwa kipindi gani mpaka sasa unataka kuendelea kuteseka? Wewe mpigie hapo. Mpigie tena. Akipokea mbembeleze twende. Au kama hivyo kwake si unapajua?
Napajua.
Sasa je kama tusipomkuta? Twende kwake.
Tamani nitakupigia.
Umesikia? Twende kwake. Au unaonaje?
Sio tukamfahamu kwanza.
Twende kwake. Sasa huyu hawezi kukubali.
Sitakusumbua kakangu.
Unisumbui, mimi unisumbui. Mimi unisumbui, nimeridhia kwa dhati kabisa kufanya kile ninachokifanya. Unisumbui. Wewe twende. Bwana mtazamaji, tunatoka hapa tunaelekea Mwenge kwa huyu dada ambaye anaitwa Feti, Ambaye anatembea na mume wake dada yetu hapa, lakini pia neno lingine ambalo ameliongeza ni kwamba ana ujauzito. Lengo sio kumkomoa, lengo sio kufanya nini, lengo sio nini, sio baya. Lengo ni kuzungumza naye na kuweka kila kitu bayana. Mimi naitwa King Ivan 17. Natoka hapa tunaelekea Mwenge. Twende dadangu. Sasa Serenge tunaenda nyumbani kwa watu. Kwa hiyo brother, kuwa punctual, kuwa makini.
Sija na pochi kumbe. Sija na pochi.
Ah, pochi uliacha pale kwenye benchi pa. Hii hapa. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.